Bwana Yesu asifiwe. Ninayo sababu ya kumshukuru Mungu aliyeziumba mbingu na nchi kwa ajili yako na initazama kuweka bando lako na kutufuatilia. Asante kwa ajili ya kazi ya Bwana na kwa sapoti yako na kwa namna mnavyotusapoti. Mungu akubariki sana. Wiki iliyopita nilifundisha habari ya mihimili katika mwamini, mihimili mikuu, lakini tuliishia muhimili wa tatu ambao ulikuwa ni maombi. Fundisha maombi. Sasa leo naenda kufundisha kitu tunachoitwa sadaka. Muhimili wa nne ni sadaka. Huyu mtu akipondeka moyo ameomba, basi nakuja sadaka. Haleluya. Basi funika macho niombe na nikwenda kujitambulisha. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naomba neema yako na kibali chako. Ni wakati mwingine ambao Mungu umetupa kibali hiki kusimama mbele ya watakatifu wako kwa ajili ya watu walioko mitandaoni na walioko hapa. Bwana, asante kwa ajili ya utukufu wako. Katika jina la Yesu Kristo naomba kushukuru, naomba Roho wako ukatembee nami. In the name of Jesus Christ, we bless your name. Take it all your glory, Father. Katika jina lako takatifu naomba na kushukuru. Amen. Basi niende kufundisha kitu kinachoitwa sadaka. Nini maana ya sadaka? Hiki ni muhimili huu ni kiwango cha juu mno cha kumpenda Mungu, kwa kuwa umejua na kumuelewa. Maana huwezi ukatoa pasipo kujua na kumuelewa. Hapo wengi ni uweza kutoa mpaka mahali zao zote, nyumba zao zote, na watu wakashangaa, huyu mtu imekuwaje? Maana ni kiwango cha juu ambacho kimethibitishwa na maombi, mtu amethibitisha, Mungu amezungumza naye, anaweza akajitoa kwa namna hiyo. Lakini cha kwanza kuna kipengele katika Biblia, Mathayo 16:26, mtu lazima ajitoe nafsi yake kwa Mungu. Cha kwanza, hiyo ndio sadaka ya kwanza, kujitoa nafsi. Maana yake akijitoa nafsi yuko tayari kupoteza kila kitu kwa sababu ya Mungu. Unaweza ukanisomea mtumishi wa Mungu hapo Mathayo 16:26.
Mathayo 16 na mstari wa 26, Biblia inasema, kwani atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara nafsi yake?
Ndiyo. Maana yake anasema atamsaidia mtu akipata vitu vyote vya dunia lakini nafsi yake akaikosa. Maana yake heri mtu yule anaiangamiza nafsi yake lakini akapata vyote kuliko mtu yule anayetaka vyote akaja akaiangamiza nafsi yake. Maana yake cha kwanza kujitoa sadaka ya kweli ni nafsi. Ukishatoa sadaka ambayo ni nafsi, kwamba niko tayari to lose anything kwa sababu ya Mungu, niko tayari kupoteza hiki kwa sababu ya Mungu, na ndio hiyo ndio sadaka. Lakini sadaka nyingine ni ile ya mtu ametoa mwili wake mzima mzima. Warumi ile 12 mstari wa kwanza mpaka wa pili anasema itoeni miili yenu dhabihu, ndio dhabihu takatifu, ndio iliyo sadaka kamili na yenye kumpendeza Mungu. Cha kwanza ni nini? Ni nafsi. Cha pili ni uhai. Mtu anapokuwa ametoa hivi vyote ndivyo vinakamilisha kwamba huyu ni kiwango gani anachompenda Mungu. Yuko tayari kufa kwa ajili ya Bwana, yuko tayari kutabika kwa ajili ya Bwana. Hiyo ndiyo sadaka. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Sadaka unapokuwa unaitoa inadhihirisha upendo. Unajua mtu ukimpenda hautaona hasara ya kitu unachokitoa. Hautaona chochote kwamba ni hasara. Kwa nini? Kwa sababu umependa kutoka ndani ya moyo. Tunamwangalia kusoma kitabu kile cha Mwanzo 22 ule mstari wa 22 mstari wa kwanza mpaka 13. Tunamwangalia Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa anampenda Mungu na Mungu ndiye akatengeneza agano. Sikiliza nikwambie, unapokuwa umempenda Mungu ili atengeneze agano, lazima uonyeshe moyo wa kumpenda na kumtii. Maana Mungu akatii sauti ya Abraham akatii sauti ya Mungu alipomwambia nitolee sadaka, na kutoa sadaka hiyo iwe ni mwanao Isaka unayempenda, na yuko mmoja. Na ni kweli akaondoka kwenda mahali akamtoa sadaka. Mungu akamwonyesha akasema, nimeona jinsi unavyonipenda, lakini acha mwache mtoto wako mwanakondoo yule katika kichaka. Maana yake ni moyo wa kupenda. Ili Mungu akupe au aweke agano na wewe, ni lazima ujitoe kwa muda, kwa nafsi, kwa mwili na kwa mali zako zote. Alipojitoa ndipo akasema, ninaweka agano na wewe, uzao wako utakuwa mwingi kama mchanga wa bahari. Uzao utakuwaje mwingi?
Wakati mimi nimezaa katoto Kaisaka, Kaisaka tu. Maana yake uzao wa Ibrahimu ukaja kudhihirisha. Isaka akazaa watoto hawa wawili, Esau na Yakobo. Yakobo anakuja kuzaa mataifa 12 ya Israeli. Maana yake ni agano la Mungu aliloingia. Lakini kilichomkonvinsi Mungu ni ile sadaka aliyoitoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuna watu wanasema mtoaji wa sadaka, unapenda sadaka? Si kwamba napenda sadaka, bali nataka baraka. Ili upate baraka ni lazima utoe sadaka. Uweke agano na Mungu. Na Mungu kwa kuwa alimpenda mwanadamu, sikiliza nikwambie, Mungu alimpenda mwanadamu. Akamuumba kwa mfano wake, akamweka katika dunia. Alipomweka katika dunia iliyoundwa na akampa miliki yote, mwanadamu akatenda dhambi. Lakini kwa kuwa Mungu anajua ni mfano wa mtu wangu duniani, akaamua kutafuta njia ya kuonyesha upendo mpya kwa mwanadamu. Na ndio maana akatoa sadaka ambayo ni Yesu Kristo. Ukisoma kile kitabu cha Yohana 3:16 anasema kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu na akamtoa mwanae wa pekee, na kila amwaminie asipotee. Maana yake upendo ukathibitishwa ndani ya sadaka. Sadaka ambayo alitoa nafsi ya mwanae, alitoa mwili wa mwanae ili ufe msalabani tupate uhuru. Haleluya. Haleluya. Ni lazima unapofanya sadaka ujue ya kwamba sadaka inatengeneza agano. Na ndipo Mungu akaweka agano na mwanadamu ya kwamba Mungu atakuwa pamoja nasi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sadaka iliyo kubwa ni ya nafsi. Je, ni kwenye swala la kutoa, lakini sasa hizi ukiangalia watumishi wengi tunalia tu 500, anamtolea Mungu jelo 200. Yaani unawaza ni anamtoleaje Mungu 500? Mungu amekupa 20,000, amekupa 100,000, wewe unatoa kama 500, unatoa kama 200. Alafu unasema hauna. Watu wanategemea kwamba yule mwanamke alitoa senti. Alitoa senti, maana yake ilikuwa ni senti ya mwisho. Maana yake katika kipato chake ile ndio ilikuwa fedha ya mwisho. Na ndio maana Yesu akasema ametoa kuliko wote. Maana yake hao watu waliacha fedha kwenye benki, wakaacha fedha kwenye magari yao, wakaacha fedha kwenye majumba yao, lakini wakatoa zile ambazo za kawaida. Yaani mwanamke akatoa fedha ile ambayo ilikuwa ni senti yake ya mwisho. Pengine angeweza kununua unga, pengine angeweza, lakini Mungu akamwambia umetoa kuliko wote. Bwana Yesu asifiwe. Na kutoa ni moyo, unaanzia ndani ya moyo. Sio kwamba unatoa sadaka alafu moja inakuuma. Toa sadaka unatangaza. Toa sadaka. Maana Biblia imesema unapotoa kitu na kumpa Mungu, maana upande wa kushoto usijue, upande wa kulia ukitoa usijue upande wa kushoto. Lakini sasa watu wanatoa sadaka inakuwa kama anasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sadaka ni muhimili muhimu sana wa mtu aliye juu kuyathibitisha. Maana umeomba Mungu amekwambia majira ya panapo muda kama huu, mwezi kama huu utapakata mwana. Kwa mtu anaenda kutoa sadaka sasa kwamba naye athibitisha haya, maana yake tayari sasa ni ngazi ya juu mno ya mtu kumwelewa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kabla ya hapo kuna faida za utoaji wa sadaka. Nitaziainisha kama mbili tatu hapa. Sadaka ya kwanza, faida ya kwanza. Kwa nini tunasema sadaka ni muhimu kwa kanisa la sasa na ni muhimu kwa watu wa sasa? Cha kwanza, kutoa kibali kutoka kwa Mungu. Kibali kutoka kwa Mungu. Kibali nisomee Mwanzo 4. Biblia Mwanzo 4 mstari wa 4. Kuna kibali. Nani anapata kibali? Habili alipotoa sadaka yake nzuri akapata kibali. Lakini Kaini hakutoa sadaka iliyo nzuri akakosa kibali. Hebu nisomee.
Kitabu cha Mwanzo mlango wa 4 na mstari wa 4, Biblia inasema Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama.
Ndio.
Bwana akamtakabali Habili na sadaka zake. Bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake.
Ndio.
Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana.
Asante. Maana yake Habili ametoa kitu kilichompendeza Mungu, kilichovutia manukato kwa Mungu. Sikiliza nikwambie, ili Mungu akupe kibali, ili Mungu akupe kukubalika, na Mungu aweke nadhiri juu yako, lazima utoe sadaka. Yaani kama watu walioko Freemason wanatoa sadaka zao, walioko kwenye waganga wa kienyeji, kila waganga wa kienyeji ndio ndo washenzi kweli, wanatoa sadaka ambazo wanakuambia ng'ombe, mtu ana ng'ombe, mbuzi, Anaenda kutoa sadaka, lakini mtumishi wa Mungu anaweka jero, anaweka buku. Maana sadaka ili ipate kibali, sadaka ili ipate nani kwa Mungu, lazima iliyonona yenye uzuri, na ndio inampendeza Mungu, na ndipo baraka zinapotokea. Wengi waliotazama sadaka, Ibrahim anabarikiwa, Habili anapewa kibali kwa sababu ya nini? Ya sadaka. Unamwangalia Nuhu anapata kibali baada ya kutoa sadaka. Lakini sadaka ndiyo inatusaidia sana katika maisha ya sasa na katika kujua Mungu na kumwelewa. Faida ya pili, wengi wanatafuta vibali, kwamba nataka kibali cha uimbaji, nataka kibali cha kuimba, nataka kibali cha nini. Kuna gharama, lazima utoe sadaka ili Mungu akupe kibali. Maombi tu yatasaidia, lazima yaambatane na sadaka. Ndio maana nikasema somo hili linasema mihimili minne ya muumini kumtumikia Mungu. Ukimisi kimoja, maana yake kuna vitu vimepungua. Faida ya pili, kudhihirishwa upendo, kudhihirisha upendo. Yohana 3:16 anasema, kwa maana hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanaye wa pekee. Maana anatoa ni sadaka. Maana yake unapokuwa unampenda mtu lazima kuna sadaka, kuna kiwango cha kutoa. When you love somebody, so must be to have a sacrifice. Must be to pay something. Unalipa nini? Wewe unapewa. When you love somebody, unampenda sasa, unampenda wewe mke wako, ni lazima kuna mahali zitakutoka. Ni sawa sawa na Mungu. Tunapokuwa tunasema we love you Jesus. Kwamba Mungu anatupenda na sisi tunampenda, lazima sadaka ihusike ambayo inatengeneza uhusiano, maana upendo ni gharama. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Wengi hawapendi samani, lakini ndio ukweli. Na ili tupone na kanisa litembee, ni lazima tujue misingi ya kuifanya na kutengeneza uhusiano mzuri na Mungu. Lakini kitu cha pili, sadaka zinatikisa mbingu. Sadaka zinatikisa mbingu. Kusoma Wafalme wa Kwanza 3:3-5. Wafalme wa Kwanza 3:3-5. Sulemani akatoa mali zake. Alipotoa mali zake zikatikisa mbingu. Mbingu ikatikisika. Na ndio maana sasa matajiri wengi waliotoa wakawa ni matajiri. Tunasoma kina Sulemani wakawa na mahali ya kila aina, wana kondoo, wana ng'ombe, ni kwa sababu ya utoaji. Leo Mungu amenyamaza kwetu, hazungumzi, ni kwa sababu tuna mkono wa birika wakati wa utoaji. Wakati wa utoaji, mchungaji anaposema iko sadaka, mtu anasimama anaanza kusema mchungaji anataka ulaji, mchungaji anataka sijui kupendeza, mchungaji anataka nini. Wewe unamsema mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu ni mpako mafuta. Anapolitamka lisikiliza na ulitende. Sadaka ndiyo inafanya watu waendelee kumjua Mungu. Sadaka ndio inafanya ulinzi wa Mungu. Na ndipo kuna aina tofauti tofauti za sadaka. Mbona kuna sadaka ambayo unakopa fungu la 10 ambao ni ulinzi wa mali yako. Iko sadaka ya moyo wa kupenda kumtolea Bwana. Iko sadaka ambayo mtu ya shukrani. Ziko sadaka mbalimbali za kumshukuru Mungu. Lakini watu hawapendi sadaka. Lakini kuangalia, siku moja nikakutana na walevi wanasema walokole wanapenda sadaka. Mimi nikamuuliza, sawa, sisi tunapenda sadaka. Na sisi ili kanisa lijengwe lazima tuwe na sadaka. Ili na sisi tumuone Mungu lazima tuwe sadaka. Nikamuuliza, kwenu hakuna sadaka? Ah, sisi hatuna sadaka. Nikamwambia, unanunua kreti ngapi za bia kuwanywesha wenzio? Akasema, naweza kununua hata 5. Nikamwambia, ni sio sadaka hiyo. Nikamuuliza, sawa. Unaonga kwa wanawake shilingi ngapi? Hapo unajua mchungaji, hapo zinaenda hela nyingi. Nikamwambia hivyo ndio sadaka. Lakini sisi hatuzini, tunamtolea Bwana sadaka. Sisi hatulewi, tunamtolea Bwana sadaka ili alinde mali zetu, ili Bwana awe pamoja nasi, ili Mungu akusaidie. Ni lazima mtumishi unanisikiliza, uwe ni mtu wa kutoa sadaka, uwe ni mtu wa kupenda mihimili hii itembee na wewe. Ni mtu wa kupenda neno, uwe ni mtu wa kupenda ibada, uwe mtu wa kupenda maombi, uwe mtu wa kutoa sadaka, na ndipo Mungu atatembea na wewe. Mungu hatembei na watu pasipokuwa na sadaka. Maana yake ni moyo wa kupenda. Yeye alitoa sadaka ambayo haifananishwi na gharama yoyote. Alimtoa mwana wake Yesu Kristo. Mungu akubariki sana. Nimefikia mwisho wa somo hili la mihimili ya kumtumikia Mungu. Unajua Mungu kuna mihimili yake na kuna misingi yake. Nimefikia mwisho. Mungu akubariki. Lakini napenda kuomba juu yako wewe. Kama kuna maoni, kuna namba zitapita. Kama kuna shida ya maombi, kuna namba zitapita. Kama kuna changamoto yoyote unaopitia, unaweza ukanipigia kwenye hizo namba.
Na pia tunapatikana maeneo ya Saza, Saza Maini, wilaya mpya ya Songwe, na mkoa wa Songwe. Ndipo tulipo, ndipo nilipo, ukinipigia tu napatikana. Fumba macho yako niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, asante kwa ajili ya majira haya na nyakati ulizonipa kibali cha kuzungumza somo hili ili watu waelewe, wajue misingi ya kutumikia wewe. Wapo wengine Mungu wamekimbia makanisani wanasema sadaka, wamekimbia kanisani wanasema maombi, wamekimbia kanisani. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, naomba mioyo yao ukawarejeshe katika jina la Yesu. Roho zilizoingia, roho chafu na mapepo, majini, maroho yanayokataza sadaka, kwa jina la Yesu yakaangushwe kwa damu ya Yesu Kristo. Ninavunja kila madhabahu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Mungu, naomba roho wako na neema yako katika jina la Yesu Kristo. Ninakutukuza Mungu, ni katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Basi utatutafuta hapo nasi tunaweza kukuhudumia. Kama ni mgonjwa, kama una changamoto, Mungu akubariki sana. Amen.